Usiogope mauti ya kwanza. Yesu ametuambia mwaminifu hata kufanyaje, hata kufa. Sio mwaminifu mpaka ujenge gorofa. Hajasema mwaminifu mpaka mradi ukue. Hajasema mwaminifu mpaka uolewe. Be faithful unto death. Na amesema wote wanaoamini lazima wajue ya kwamba yeye yuko anawapa thawabu wamwendeaye. Ndio maana wale vijana akasema Mungu wetu aweza, lakini kama atachagua kutotuokoa sisi tumekwisha jisalimisha. Fanya utakachofanya Nebukadreza, hatutasujudu. Imani ina jeuri kuliko chochote. Fanya chochote na mtu mwenye imani utaishia kupata mifupa yake, utapata utii wake. That is faith. Na ndio maana Biblia inasema Yesu anakuja kweli. Je, ataiona imani duniani? Kwa sababu kinachotafutwa ni imani. Maana imani ni nini? Watu watakaofikia hatua ya kumtegemea kwamba Mungu wetu yu hai na anaishi. Kwa hiyo hata kama utakuwa hospitalini, ugonjwa ni mbaya, lakini unajua mauti ya pili sitakuwa na madhara nayo kwa sababu ya uaminifu. Kwa hiyo usipambaishwe na mauti ya kwanza, maana mauti ya pili inaletwa na Mungu mwenyewe. Hii mauti ya kwanza ama ni umri, ama ni magonjwa, ama ni matetemeko, ama ni mafuriko, ama ni ajali. Hizi ni mauti ambazo hakuna atakayekwepa, lakini kuna ufufuo ambao wote washindao Bwana atawavusha na hawatakuwa na madhara ya mauti ya pili. Maana yake kuweni majasiri kwa safari ya kwenda mbinguni, maana Roho ayaambia makanisa.